Hapo tunaambia Tanzania inaweza kupunguza ama kutokomeza matatizo ya upofu nchini iwapo itaweka jitihada kubwa katika kuimarisha huduma za upimaji wa macho kwa watoto wadogo pamoja na kuongeza wataalamu wa afya ya macho kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Mwenyekiti wa Chama cha Watu Wasioona Tanzania Bwana Luis Benedicto amesema upungufu wa vifaa vya upimaji, wataalamu wachache na kuto kuwepo kwa kliniki za mara kwa mara ni mambo yanayochangia kutogundulika matatizo yanayosababisha upofu katika hatua za awali. Alikuwa akizungumza wakati wa kuhitimisha awamu ya tatu ya mradi wa Kuona ni Kuamini uliofadhiliwa na benki ya Standard Chartered ukiwa na lengo la kusaidia juhudi za serikali kupambana na tatizo la upofu ambalo limekuwa likiongezeka sio kwa Tanzania pekee bali Afrika na dunia kwa ujumla.
Na sisi ambao hatutaona leo, tuombe wengine wanaoweza kutibiwa na wakaona, basi waendelee kutibiwa, na ambao wanaona ila wana tatizo wapate tiba mapema waweze kuona.
Mkurugenzi mtendaji wa Standard Chartered Tanzania Bwana Sanjay Rughani alisema mradi huo uliogharimu shilingi bilioni 6.5 umewafikia wananchi 360,000 wakiwemo watoto 2,000 waliopata matibabu kabla ya kuathirika na wengine 3,000 waliopata huduma za vifaa vya kuongeza uono ikiwa ni pamoja na miwani.
Watoto zaidi ya 360,000 walipata huduma za macho pamoja na miwani katika projekti hii. Zaidi ya watoto 2,000 wamefanyiwa operesheni za macho zilizowawezesha kuona tena.
Awali katika hafla hiyo ambayo benki ya Standard Chartered ilikabidhi hundi ya shilingi milioni 132 kwa chama cha wasioona Tanzania, wageni waliongozwa na watu wasioona kuingia kwenye ukumbi wa giza ikiwa ni ishara ya kupata hisia ya kile kinachowasibu watu wasioona katika maisha yao ya kila siku. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.